Ilikuwa bomu lenye kishindo kikubwa.
This thing is
Lilisikika pande zote za mji wa Dar es Salaam na likawa tukio funga kazi la mwaka 1998.
This thing is completely alien to our history, alien to our political.
Katika topiki yetu leo tutaongelea habari ambayo ilitikisa vichwa vya habari vya kimataifa pamoja na vya ndani, ambapo ubalozi wa Marekani ulilipuliwa mwaka 1998. Hakuhisiwa kabisa kwamba alikuwa na uwezo, lakini watu wengi hawakujua kwamba kuna Mtanzania ambaye wa kufanya tukio hilo, lakini alikuwa ndo main character wa tukio zima.
Matukio ya ugaidi yamekuwa yakifanyika sehemu mbalimbali duniani, na matukio haya hayachagui nchi, aidha ina usalama wa kutosha au la. Mfano, nchi yenye usalama mkubwa kama Marekani yenye vyombo vikubwa kama CIA na FBI, mwezi wa 9 tarehe 11 mwaka 2011 walipata shukizo kubwa kutoka kwa magaidi, ambapo kundi la al-Qaeda waliteka ndege mbili na kwenda kuzibamiza kwenye jengo maarufu kama Twin Tower, ambapo tukio hili lilichukua roho za watu wasio na hatia 3,000. Na kuonyesha matukio haya hayachagui nchi. Hata nchini India tukio la ugaidi liliwahi kutokea kwenye hoteli inaitwa Taj Mahal Palace Hotel, ambako watu karibu 170 walikufa kutokana na magaidi kutoka nchi ya Pakistan. Lakini tukio ambalo nitalizungumzia leo ni lilitokea nchini Tanzania, ambapo ubalozi wa Marekani ulilipuliwa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1998. Ubalozi huo ulilipuliwa saa 4:30 asubuhi, ndio kilisikika kishindo kikubwa Dar es Salaam nzima. Lakini muda huo huo na tarehe hiyo hiyo ulilipuliwa pia ubalozi wa Nairobi ambao pia ni wa Marekani, ambapo waliohusika na ulipuzi wa ubalozi walipeleka gari ambalo lilikuwa limetegewa mabomu ndani yake, wakaenda kulipaki nje ya ubalozi. Na kwa bahati nzuri siku hiyo ubalozi ulikuwa una watu wengi sana, ambapo watu 11 walipoteza maisha pale pale na watu 85 walijeruhiwa. Na watu wote hawa waliojeruhiwa walikuwa ni Watanzania, hakuna Marekani ambaye alijeruhiwa. Je, ni majangili gani hasa yaliyohusika na kulipua ubalozi wa Marekani nchini Tanzania? Tukio hili lote liliplaniwa na kundi la kigaidi la al-Qaeda. Kundi hili la al-Qaeda lina matawi sehemu mbalimbali duniani pamoja na East Africa, yaani Afrika Mashariki. Na bosi wa Afrika Mashariki alikuwa anaitwa Fazuli Abdullah Mohamed. Huyu ndio aliyesimamia shughuli zote za ulipuaji ubalozi wa Marekani Nairobi pamoja na Dar es Salaam. Je, kwa nchini Tanzania kiongozi wa al-Qaeda alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtoto wa Kizanzibari anaitwa Ahmed Ghailani, na huyu ndio tutamzungumzia sana hapa kwenye stori ya leo. Ahmed Ghailani kwa muonekano alikuwa na baby face, yani sura ya kitoto. So ilikuwa ni vigumu sana kujua Ahmed Ghailani ni memba wa al-Qaeda. Alizaliwa huko Zanzibar mwaka 1975. Ahmed Ghailani alikuwa na uwezo wa kuongea lugha ya Kiingereza kwa ufasaha pamoja na lugha ya Kiswahili. Alivyokuwa Tanzania alipenda kutembelea baskeli pamoja na kuvaa nguo kuukuu. Lakini kule al-Qaeda alikuwa na vyeo vya hali ya juu. Alikuwa ni boss wa kuuza madini ya magendo wa kitengo cha al-Qaeda, hasa hasa almasi pamoja na dhahabu. Na kule al-Qaeda alipewa jina la kijasusi akiitwa 4P. Taarifa za CIA zinasema Ahmed Ghailani alipenda kuishi maisha ya anasa pamoja na wanawake kutokana na pesa alizozipata kwenye kusimamia kitengo cha madini cha al-Qaeda. Lakini alikuwa akirudi nyumbani Tanzania anaonekana maskini wa kutupwa. Sasa mchongo unaanza, ilikuwa jinsi ya kutengeneza bomu bila serikali ya Tanzania wala ya Marekani kujua. Kuna maofisa wengine wa al-Qaeda walikuwa wameshaingia nchini na walifikia katika hoteli moja maarufu iko katikati ya jiji letu, Posta. Sasa Ghailani alikuwa anatoka Magomeni na baskeli kukuu mpaka katikati ya jiji kwenda kuonana na hao maofisa ili kuchukua maelezo madogo madogo jinsi watavyoliunda bomu husika. Na hapo Na hapo Ghailani pamoja na hao maofisa wa Al-Qaeda wanaamua kabisa kwamba bomu hili litatengenezwa katika gereji ya kawaida ambayo ina uwezo wa kukunja vyuma vizuri. Sasa Ahmed Ghailani anatoka anazunguka zunguka katika jiji la Dar es Salaam, anakuja kugundua gereji moja ipo Kimara ambayo ilikuwa ni ya kisasa kwa wakati huo mwaka 1998. Na gereji hiyo ilikuwa ya Mchaga mmoja anaitwa Thomas Limo, na hilo eneo linaitwa Kimara kwa Thomas. Maskini Thomas angejua kwamba hili dili ni dirisha asingekubali. Basi anaambiwa atengeneze vyuma ambavyo vinafanana na silinda kama mitungi ya gesi hivi. Basi Thomas anatengeneza silinda ambazo zinafanana na mitungi ya gesi, kisha anawakabidhi wakina Ahmed Ghailani. Lakini pia wanamuingizia mpunga mrefu, yaani hela za kutosha bwana Thomas Limo, ambazo baadaye zilikuja zikamponza. Na baadaye Ahmed Ghailani anazichukua zile silinda anaenda kuzijaza vilipuzi Magomeni. Na Ahmed Ghailani siku ya tukio ananunua lori, kisha anajaza vile vilipuzi, anaenda kupaki kwenye ubalozi wa Marekani. Na muda wa asubuhi siku ya Ijumaa saa 4:30 asubuhi linasikika likishindo likubwa sana la bomu ambapo linalipua ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Lakini pia majangili pia, na wakati huo huo kumbe majangili walikuwa wameseti bomu lingine katika ubalozi wa Marekani Nairobi, Kenya, na inalipuka muda huo huo kwa pamoja. Baada ya tukio, FBI, CIA walishuka nchini kujua nini kimetokea. Na wakati huo huo Ahmed Ghailani kwa kutumia passport feki anakimbilia nchini Pakistan. Na wakati huo huo majasusi wa CIA na FBI wanafanya mishemishe, wanakuja kugundua bomu lile mmoja wa watengenezaji alikuwa ni mzee Thomas Limo, naye anaingizwa kwenye msala. Mzee huyu alisota kwenye jela za Marekani kwa muda wa karibu miaka 10 mpaka kuja kuonekana alikuwa ajui anatengeneza nini. Aliachiwa na familia yake ikapigwa marufuku kukanyaga Marekani. Yaani familia nzima ya Thomas Limo hawaruhusiwi kwenda Marekani. Mzee baba, FBI huwa hawashindi kitu na CIA wanafanya fanya mishemishe zao, wanakuja kumkamata Ahmed Ghailani tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2004 huko Pakistani akiwa na mke wake kutoka Uzbekistan. Na kwa maana hiyo anapelekwa kwenye gereza la kikatili zaidi la Guantanamo Bay, na anakuwa Mtanzania wa kwanza kufungwa gereza hilo.
Sponsor wa leo ni website inaitwa lordnicky.site. Katika website hiyo utakutana na kitabu ambacho nimeandika ambacho kitakufundisha jinsi ya kuagiza mizigo kutoka China, jinsi ya kusafirisha, lakini pia jinsi ya kutafuta machimbo ya Kichina. Na nimeandika namba za simu muhimu ambazo zitakusaidia wakati wa kusafirisha mizigo yako. Kama unataka biashara yako iendelee, jifunze kuagiza mizigo kutoka China. Kitabu kinauzwa shilingi 9900 tu. Tembelea website yangu inaitwa lordnicky.site uweze kununua kitabu chako.